Alikuwa anahadisia pale au yupo ndani? Bodaboda mmoja kwa upande.
Kutokana na hili lilotokea, naomba wazazi wawe makini kipindi cha mvua kama hichi, maana matukio yanakuwa mengi sana, tunashindwa kuwadhibiti watoto. Kwa hiyo tunahitaji watoto wawe makini sana.
Kama hali ya hewa inavyoonekana kwamba vipindi vyote vya mafuriko El Nino vimeshatangazwa na serikali, tunatakiwa wazazi, walezi wote tuwe wakali kwa watoto wetu, maanake sisi ndio tunaondokana na watoto. Kwa hiyo tunatupasa tuwe wakali kama inavyotakiwa, kama mzazi au mlezi unapokuwa na mtoto yeyote yule, ewe awe mwanao, ewe asiwe mwanao. Kwa hiyo wazazi tuwe makini kwa watoto wetu.
Alitoka nyumbani majira kama ya saa 10. Alipotoka nyumbani wakaelekea mtoni. Kufika mtoni wenzake tumeambiwa kwamba ameteleza, amedumbukia mtoni. Mimi nakuja kuambiwa na tunakimbilia mtoni kweli. Naambiwa ndio hivyo, mpwa wako ameondoka na maji. Tumekimbilia huku lakini hatujaambiwa kitu chochote. Kwa hiyo tumetoa taarifa fire, zimamoto wamekuja hapo. Wameingia hapo, wengine wamezunguka huko na gari. Kwa hiyo tunasikiliza si juhudi zao watafanya kitu gani. Kwa sababu tuko kuwasikiliza wao ya.
Ni mtoto wa miaka mingapi, anasoma darasa la ngapi? Na jinsia gani?
Miaka 9, yule mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 9 yuko darasa la 4.
Unyoshe vizuri.
Anasoma shule ya msingi Mwele.
Alikuwa anacheza na wenzake baada ya ile mvua kubwa ambayo ilitokea hapa Morogoro majira ya mchana. Kwa hivyo mito na mabonde yalifurika, ikawa yana maji mengi. Na alipoenda kucheza kando kando ya ule mto, aliteleza akadondokea kwenye mto na maji yakawa yamemchukua. Nitoe wito kwa wananchi wa Morogoro, maeneo yote katika wilaya zote, wawe makini kuhakikisha kwamba watoto wao wanacheza maeneo salama, hususan kipindi hichi cha mvua, kwa sababu wanapoacha wanazagaa na kucheza bila uangalizi, madhara yake yanatokea ni makubwa, ikiwemo kupoteza maisha kama ambavyo mtoto huyu Sabrina Abdalla amepoteza maisha. Lakini pia nitoe wito kwa wasafiri mbalimbali ambao wanasafiri katika maeneo mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapofika sehemu ukakuta maji yana cross barabara, hakikisheni kwamba hamvuki kwa kulazimisha. Ni bora ukakaa ukasubiri maji yakapungua ndio ukavuka. Hata kama utakawia safari yako, lakini ukafika salama, itakuwa ni jambo la msingi zaidi kuliko kulazimisha na kupoteza maisha.